Tayib, tulisema tutaangalia nukta kadhaa katika hii aya. Alwaqfatu alula, nukta ya kwanza, alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, huwezi ukalihukumu jambo bila kulijua. Fahamiana? Yani kitu kama hukijui huwezi ukakihukumu. Kwa siku zote hukumu inapotoka ni baada ya kuwa limefahamika lile jambo. Kwa tutaangalia, yambaghi alaina an na'rifa ma'na al-i'tisam wa ma'na al-habl alladhi amarana Allah azza wa jalla al-i'tisam bihi fi ayatin thabita. Inatupasa kabla ya kuendelea kuzungumza masala hayo yote yanayofungamana na amri hii tuliyopewa na Allah au hamasisho, tuangalie kwanza maana ya maneno haya mawili. Neno la kwanza Allah amesema wa'tasimu. Nini maana ya i'tisam? Neno la pili akasema bihablillahi jami'an. Nini maana ya habl? Tayib. Al-i'tisam katika lugha ya Kiarabu kama wanavyosema ulama, yaduru haula thalath maani. Neno i'tisam katika lugha ya Kiarabu limezunguka katika maana tatu, na maana zote hizi zimekuja ndani ya Qur'an. Maana ya kwanza al-i'tisam inakuja kwa maana al-hifdhu, kuhifadhi, kama alivyosema Allah jalla wa ala, wallahu ya'simuka minan nas, ay yahfadhuka minan nas. Allah anamwambia mtume wake sallama kwamba na Allah atakuhifadhi wewe, atakuepusha na mabaya na maovu yale ambayo wanayakusudia dhidi yako wanadamu. Allah ishampa tazkia hiyo akimwambia Allah atakuhifadhi na wako. Kwa al-i'tisam katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya kwanza inakuja kwa maana ya hifdhu. Athani, maana ya pili inakuja kwa maana al-manu, kuzuia, kama ilivyokuja katika kauli ya Allah, saawi ila jabal ya'simuni min al-ma. Nuhu alayhi salatu wassalam alivyomwambia mwanaye, tupande katika safina hii, usalama wetu ni hii safina, usipokuwa huu huwezi ukasalimika. Kwa kiburi aliyokuwa nayo yule mtoto na jeuri, amjibu mtume wa Allah baba yake, wewe baba panda ukasalimike mwenyewe, ama mimi saawi ila jabali yasimuni min alma, mimi nitapanda mlima huo, panda kwenye milima huko, hiyo milima itanizuia mimi na maji, maji hayatonifikia. Ayyamna usula alma'i ilayya, hiyo milima itazuia maji kunifikia mimi. Kwa ikawa imetumika al-i'tisam kwa maana ya maneno. Ama maana ya tatu hiya alwiqaya, kinga. Na hii imekuja katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kisa ya Yusuf alayhi salatu wassalam, alivyokuwa akisumbuliwa na yule mke, yule mwanamke Mfalme. Katika yale aliyosema yaliyonukuliwa ndani ya Qur'an, yule mwanamke mwenyewe asema wala qad rawadtuhu an nafsi fasta'sama, ay imtana min fi'li al-fahisha, afana Allahu anha. Yule mwanamke mwishoni kabisa alikuja kukubali, akasema mimi mwenyewe ndiye nilikuwa nikimhitaji yule bwana, mimi ndio nilikuwa nikimlaghai. Fastasama, ay ja'ala alwiqayata bainahu wa baina alfahisha, akawa ameweka kinga, na kinga aliyoiweka hapo dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kuzifanya zile sababu ambazo zilimfanya aepuke lile jambo. Kwa tunapozungumzia al-i'tisam katika lugha ya Kiarabu inazunguka katika maana hizo tatu, imma al-hifdhu au al-man'i au madha al-wiqaya. Tayeb, asema hafidhahu Allah ta'ala, والتطرق من المعنى اللغوي يكشف لنا المعنى الشرعي. Na kuanzia katika maana za lugha, tuelewana, kuanzia katika maana ya lugha inatufikisha au inatufunulia sisi maana ya kisheria inayokusudiwa, yani kupitia maana ya lugha iliyoelezewa katika lugha ya Kiarabu, sisi tunapata kujua zile maana zilizokusudiwa katika sheria. Qala lianna almaani shar'iyya, kwa sababu maana za kisheria zilizokusudiwa daiman, muda wote, taati mutabiqatan limaana lughawi wa tazid, siku zote au muda wote maana zinazokusudiwa katika sheria, katika nini, katika sheria muda wote huwa zinakuja zikiwa zinaendana na maana ya kilugha, isipokuwa inazidi kitu kidogo, au ile maana inazidishwa kitu kidogo. Mfano wake al-adhan. Ma maana al-adhan lughatan? Al-adhan katika lugha, tayib, al-adhan katika lugha al-i'lam, tangaza, ndio ikaja katika kauli ya Allah tabaraka wa taala akasema, wa adhanu min Allahi wa rasuli, ay i'lam wa fi shar'i. Ama tukija katika sheria kwamba tunapozungumzia sasa adhana, neno adhana hili lipo kadiman, lilikuwa likitumika kwa Waarabu wakitumia adhana kwa maana ya kutangaza, si ndio? Lakini je, tukimwambia talib au tukamwambia mtu adhin, toa adhana, anaelewa nini? Yako mambo ambayo ataelewa kwamba anatakiwa kuwaita watu, si ndio? Kuwatangazia watu jambo, lakini halitakuwa ni moja kwa moja kama lilivyokuja. Ndio maana akasema ulama, al-adhanu fi lugha au fi shar'i huwa i'lamun bi shay'in makhsusin ala hay'atin makhsusin bi alfadhin makhsusa. Adhana inayokusudiwa katika lugha, katika sheria ni kutangaza jambo maalum, tena kwa mfumo maalum na kwa lafdhi maalumu. Tuelewana? Kwa kumbe ilikuja katika maana ile ile ya kilugha kwamba ni i'lam, kutangaza. Ehe, tunatangazaje? Ndio kikazidi kile ambacho kinatakikana katika sheria. Idhan yati al-maana bil maana al-lughawi thumma, kwa hiyo tusema kwamba itakuja katika maana ya lugha kisha kitazidi kile kitu ambacho Kitakuwa kinahusika katika sheria ile iliyokusudiwa. Wakadhalika alfadhu shar'iyya, hivyo hivyo lafzi za kisheria, matamshi ya kisheria, inma huwa muntaqatun min al-alfadh al-lughawiyya, hizo lafzi za kisheria huwa zinakuwa zimetokamana au zimetolewa katika lafzi za kilugha, tena lugha ya Kiarabu iliyokuja bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa ya wazi. Wataati biziyadatin kama yuriduhu Allahu wa rasuluhu, kisha inakuja na ziada kama vile ambavyo anakusudia, vile anavyotaka Allah na mtume wake. Na ndio maana hata hizi lafzi za kisheria kuna namna zinaweza zikatumika, lakini zikatumika vibaya kwa kutoelewa matumizi ya lafudhi za kisheria. Adribu lakum mfano, ukiingia katika pote hili la Ansaru Sugu au Ansaru Almali au kama walivyosema ulama Ansaru Almali, hivyo ndivyo wamewataja ulama. Alivyosema al-Alama al-Muqbil al-Wadi rahimahullah ta'ala alipoulizwa kuhusiana na kundi hili la Ansaru Sunna katika Sudani, akasema amma Ansaru Sunna faqad saru ansar al-mali. Sio sisi ulama walioelezea kwamba hawa wamepinda, ndio walizungumza. Kwa isije ukatoka hapa sasa kweli wamepinda, lakini hao majina ni ndo majina waliopewa na ulama, sio sisi. Sasa ukitazama lafzi zilizotumika kwa wanavyozitumia hata hawao Ansaru Sunna, Ansaru Mali, hivyo hivyo, tuelewana. Kuna baadhi ya lafzi zinatumika lakini zinatumika vibaya. Mathalan tukisema bai'a, masala ya bai'a, kutoa mkono wa utiifu, si ndio, kwa mtawala, sawa? Hii bai'a ni lafzi ambayo ipo katika sheria, ilitumika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuelewana? Kwa unaposema bai'a ni lafzi ambayo imetumika katika sheria, sawa, lakini ina malengo hii. Sasa yemono leo ukienda kwao ni bai'a bai'a, yani mtu mmoja anakuwa amekula kiapo cha kuwatii watu zaidi ya 10. Ana bai'a ya mama yetu Samia, Allah muhifadhi, muongozi ampe nguvu, sahihi. Ana bai'a ya Barahiani, ana bai'a sijui ya mudiru fulani, ana bai'a sijui. Sasa wewe ni nani, una roho ngapi na utaamrishwa vipi? Haya huwa tunawaambia, lakini watu hawaelewi. Mnajua matatizo yake ni nini? Matatizo yake ni yale yaliyotokea miaka hiyo. Mtawala akatoa maelekezo na amri kwamba inatakiwa nchi yake ipige sensa. Hii mnakumbuka, hii nchi inatakiwa ipige sensa. Tumekula mkono wa utiifu, si ndio? Kumsikiliza nani? Mtawala. Hii ndio manhaji yetu, ma lam ya'muruna bima yukhalifu amra Allah azza wa jalla, lianna la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati ish al-khaliq, si ndio? Akatoa maamrisho hayo na hao viongozi wao pia nao wakatoa maamrisho. Sasa watu wakabaki ni hayarani, tufanye nini? Na wamekula nini? Wametoa mkono, wametoa kiapo, tutakutii mzee. Haya, na huku chini pia kwenye mambo yao wakasema tunamtii. Kwa yaliyotokea ni hizo vurugu zilizotokea. Wazee waliokuwepo zama hizo wanaelewa nini kimetokea. Kwa hizi lafzi pia madama ni lafzi ambazo zina maana ya kilugha, lakini pia zinatakikana zitumike, si ndio? Zinapokuja katika upande wa sheria, sisi tutaiangalia ile lafzi na maana yake na kile kilichokusudiwa katika Qur'ani na Sunna au alichokikusudia Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hivi tutaishi.
طيب، معنى الحبل، معنى الحبل، معنى الحبل لغة. Kwa hiyo kabla tujaendelea na maana ya habl, ieleweke kuwa katika lafzi i'tisam alivyotumia Allah jalla waala, wa'tasimu, yako malengo, kuna maana ambazo alizikusudia yeye Allah tabaraka wa taala, ambazo ndizo tunatakiwa sisi kuzifanyia kazi, ndiyo amri tuliyopewa na nani? Na Allah jalla waala. Kwa yatakapokuja au watakapokuja watu wakatumia aya hiyo hiyo, si ndio, kutuamrisha yale ambao wanahisi kuwa ni katika yale yale makusudio, sisi tutarejea katika ufahamu wa wale waliokuwa na Mtume sallama wakati zinateremka hizi aya, walizielewa vipi na walifanyia kazi vipi? Ikiwa anachotuamrisha yeye kupitia hii aya ndicho ambacho kilifanyiwa kazi na masahaba, basi tutafanyia kazi, wa illa fala. Kama itakuwa alichokiamuru au anachotwambia tushikamane kwacho ni tofauti na makusudio, hatuwezi tukawa naye vyovyote vile atakavyokuwa. Maana alhab katika lugha wasema yutlaqu au yutliquha al-arabu fi hadha al-mawdu' bimaanayn. Warabu huwa wanatumia lafzi hiyo katika maudhui hii, lafzi ya hablu, kamba, huwa wao wanaitumia kwa maana mbili. يقول الإمام النووي رحمه الله رحمة واسعة أن العرب استعمل هذا الحبل أو لفظة الحبل في هذا الموضوع لأمرين. الإمام النووي رحمه الله yanasema Waarabu walitumia neno kamba katika maudhui hizi tulizokuwa nazo kwa maana mbili au kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, inda shadaid, wakati wa matatizo. Wakati wa nini? Wa matatizo. Anasema li anna inda shida, kwa sababu wakati wa shida, wakati wa matatizo, wakati wa majanga, maafa, yastahkimu al-arab bilhab, wanatumia Waarabu wanatumia neno kamba kwa ajili ya kulihukumu lile jambo. Bimaana idha sara al-amru jalal yastakhdimuna al-habl lihadha al-amr al-jalal annahum yasiluna bihi al-mutafarriq. Awalan, kwamba maana yake ni kwamba jambo linapokuwa limefikia hali ngumu, Waarabu huwa hutumia hili neno bana, shikamaneni na kamba, hivyo hivyo kwamba kwenye hili jambo rejeeni katika kamba ya sawa. Kadhalik annahum, kwamba Waarabu yasiluna bihi almutafarriqa, huwa wanaunganisha kupitia hiyo kamba kile kitu ambacho kimeparaganyika, kile kitu ambacho kimefanya nini? Kimeparaganyika. Yani idha aradu an yasilu shay'an bi shay'in mutafarriqin shay'in akhar mutafarriq, wanapotaka kuunganisha jambo ambalo linakuwa limeparaganyika au limesambaa au limesambahatika, wakataka kuliunganisha na jambo lingine, fa innahum ya'tuna bilhabli Wanachukua kamba liyasilu bi hadha almutafarriq, ili waweze kuunganisha. Kama kuni mathalan zimekaa ovyo, taka kuzibeba, vile ambavyo unachukua kamba sahihi, unakusanya kamba ya kwanza, ya pili, mpaka unazikunza zinakuwa pamoja. Tayeb, qala wal ma'na al-lughawi hadha, na hizi maana za lugha tulizozisema mwanzo, mutabiqun bil maana ash-shar'i, zinaendana na maana ya kisheria. Tayeb, limadha? Anasema lianna Allah ta'ala yuridu min hadha at-tafriq, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anachokitaka katika mtengano huu uliopo, huyu tablighi, huyu sijui Hizbu Tahariri, huyu sijui ikhwani wa adi, huyu sijui ibadi, huyu sijui na tuelewana, huu tofauti, mparaganyiko huu, mtengano, tuelewana, anachokikusudia Allah tabarak wa taala katika mtengano huo, antajtamiu, ni nyinyi muwe pamoja, tuwe kitu kimoja. Qala watatamassaku bihadha al-amr, na mshikamane na kamba hii. Kamba gani? Qala wa inda shadaid aidan, na pale ambapo jambo linakuwa limekuwa zito katika shida, qala tatamassaku wa ta'tasimu bihadha al-abd, mshikamane pia na hiyo hiyo kamba. Wala yani dhalik, na wala haimaanishi kwamba anna fi hali raha, kwamba katika hali za raha, hali za amani, hali ambazo hazina fitna, hali ambazo hazina shubha na mambo mengineyo, qala an natruka hadha al-abd, kwamba wakati huo tuachane na kamba. Haimaanishi hivyo, lakini utiya litamassuki inda shida, imekuja maelezo kushikamana wakati wa shida, lianna al-amru yaqtadhihi, sababu muda huu ndio jambo linahitajika. Tupo katika raha, tupo ni wamoja, si ndio? Mambo yataendelea sababu ni wamoja, lakini inapokuwa imetokea sasa ule mtofaruku, ule kutofautiana, ule kutofahamiana, mpaka watu wakawa huyu na huyu hawaelewani, wakati huo kinachohitajika ni watu waambiwe, wakumbushwe haya. Ndio maana akasema wadhalik la budda anna al-insan an yatamassaka bilkitab was-sunna wa dini al-islam birummatihi fi ar-rakha wash-shidda. Nini? Kwa sababu Muislamu au mwanadamu Muislamu anatakikana ashikamane na Qur'ani na Sunna na dini ya Kiislamu moja kwa moja kwa ujumla wake katika raha na katika nini? Katika shida. Waislamu si washirikina kwamba ionekane sasa falamma najahum ila albar idha hum yushrikun, kwamba washirikina walivyo matatizo yanapowazidi wanaelekea kwa nani? Kwa Allah. Na hapa tunazungumzia washirikina wa zama hizo, ama washirikina wa sasa sifa yao ni ile ile aliyoitaja al-Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, annahum yushrikuna billahi azza wa jalla fi shidda wa fi raha. Washirikina wa zama hizo kwenye shida, kwenye raha, wao ni kumshirikisha Allah. Ama washirikina wa zama hizo haimaanishi kuwa wa zama zile watakuwa na nafuu kwamba mbele ya Allah. Hukumu yao ni ile ile, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hiyo ndio hiyo hukumu, madama annahu mata mushrikan lam yatub qabla mautihi famukhalladun fi an-nar. Madama yeye amekufa ni mshirikina, hajatubia, yale yale. Lakini unafuu unakuja kwamba wale kuna muda walikuwa wakijua uwepo wa Allah zaidi, kwamba walimshirikisha Allah katika raha, Ama shida zikipatikana, miungu yote wanaweka kwenye mifuko, wanaanza kumlilia Allah. Sasa Waislamu tuko hivyo. Waislamu muda wote tuelewe kuwa sisi tupo katika safina ambayo imejazana kila mahitaji ambayo anayohitaji mwanadamu. Kwa hatuna namna ya kwenda nje ya safina hiyo. Ni mamoja ni katika raha au ni mamoja ni katika nini? Katika shida. Muda wote inabidi tuendelee kuwa katika khutba, tuendelee kuwa katika yale mazingira ya Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa ndio maana Sheikh asema kwamba la yani dhalik, kwamba wadhalika la budda anna al-insana an yatamassaka bilkitabi was-sunnati wa dini al-islam bi ummatihi fi ar-rakhai wash-shidda. Muda wote Muislamu unatakiwa uwe ni Muislamu moja kwa moja. Udkhulu fi silmi kafa, moja kwa moja. Allah jalla wa ala anasema kumnukuu kumwelezea Ibrahim alayhi salatu wassalam, anamwambia qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ish lillahi rabbil alamin. Maisha yake yote yote anayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan tunachokifahamu, tunachotakiwa kukielewa ni kwamba fa al-insan la yanfaku an al-i'tisam bil-kitab wa sunna, Muislamu hatakikani wala hana namna ya kuepukana na Qur'ani na Sunna katika kutazama mienendo yake, lafzi zake zichunge Qur'ani na Sunna, matendo yake yachunge Qur'ani na Sunna, maisha yake anayoyaishi achunge Qur'ani na Sunna. Usiangalie fulani na fulani wanaishi vipi. Haya ndio yametupoteza. Qala walakin idha aqbalat alfitnatu, lakini itakapokuwa zimekuja fitna min huna, wakati huo sasa bada at-ta'kidi, itaanza kutiliwa mkazo ala tamassuki walitijaa ila alkitabi was-sunna wa dini al-islam alladhi amarana Allah bihi. Fitna zinapokuja zikawakumba Waislamu, huyu haelewani na huyu, huyu hataki kumsikiza huyu, huyu ana matakwa yake na huyu ana mambo yake, kipi kiwafanye wawe sawa? Jibuni, binadamu huko haimaanishi kuwa wanadamu ni maasumu. Wanadamu wanakosea, tuelewane. Wewe umegombana na ndugu yako, afu mwagombana, pengine mwagombana mwasema tunagombania hiki kitu ni cha dini, huyu anasema cha dini, huyu anasema sio cha dini. Haya, hivi hii mizozo yenu itaisha vipi? Inaisha inaishia wapi? Al-Allama Muhammad ibn Saleh Muhammad Saleh ibn Abdul Aziz Maali Sheikh la Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, katika I'anatu al-Mustafid, katika mukaddima, katika yale aliyoelezea, alionyesha farq baina ahli al-bid'ah wa ahli sunna, kaelezea tofauti ya watu hao wawili, akaelezea kwamba hawa wote wanaweza kutofautiana, lakini tofauti iliyoko baina ya watu wa bid'a, kila wanavyotofautiana kinazaliana kikundi. Tofahamiana mashaikh, kila yani ukiangalia hata hii ikhwani ilivyoanza na fikra walizoanza nazo hao sizo ambazo zinaendelea sasa. Wapo walioshikamana na hizo na baadaye akanyofoka wengine, wakanyofoka wakina Muhammad kwa kina nani waliokuja na nini Ansar Sunna al-Muhammadiyya hapa Tanzania na sehemu nyingine, hawa wana mambo yao, wakaja hawa wana mambo. Tuelewana. Kwa nini hivi?
Akasema amma ahlus sunna, ama watu wa sunna inapotokea mzozo baina yao, fasur'ana, wanakuwa ni watu wa haraka sana kurejeana. Kwa nini? Kwa sababu wao wanarejesha mambo yao katika Qur'an na nini? Sunna. Hadha farqu baina ahli sunnati wa ahli bid'ah. Tuelewana? Na ndio maana hapa Sheikh anasema yawezekana likatokea na kutokea baina ya watu wa sunna wenyewe, kama hali zilizopo kwa sasa. Kitu gani kitawarejesha? Anasema fitna zinapokuwa zimetokea, hapa inatakiwa mkazo, yani watu watilie mkazo katika swala la kushikamana na nini? Na sunna, kushikamana na Qur'ani na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, na kushikamana na dini moja kwa moja aliyotuamrisha Allah kushikamana naye. Ama dini unaitazama muda ambao imeendana na matakwa yako, pale inapotofautiana na matakwa yako wewe unaenda na hawa zako. Huu si Uislamu wala hii si sunna. Tufahamiana mashaikh? Tayeb. Kwa alichokikusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika amri yake hii ni watu washikamane katika lipi? Ni watu washikamane katika Qur'an na Sunna. Hayo mmeyatoa wapi? Kwani Allah amesema atasimu bihablillahi jami'an. Hayo mmeyatoa wapi? Kwamba sasa pale alipokusudia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, amekusudia mshikamane na Qur'an na Sunna. Pale amesema kamba, wewe hiyo maneno kamba maana yake Qur'ani, maana yake Sunna, nyinyi mmetoa wapi? Kwa hiyo wale watu wa sunna, wale ambao sunna yao imebaki kwenye kanzu, tuelewana, ndio tusome fantashiru, si ndio? Hawa wakiulizwa swali kama hili wanabaki hairani, si ndio? Tayeb. قال فقد وردت آثار وأحاديث نبوية وأقوال السلف الصالح بمعنى الحبل، ووردت عدة أحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. Watu wa sunna hatuendi kwa midomo, hatuendi kwa fikra za mtu, hatuendi kwa mapendekezo ya mtu abadan. Sema zimepokelewa habari, hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia zimepokelewa kauli kutoka kwa wema waliotutangulia zikielekeza nini maana ya kamba iliyokusudiwa. Wa minha, na miongoni mwa yale yaliyopokelewa ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu arda, kama inda musnad al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Asemaje? Anasema kitabullahi hablullahi al-mamdud min as-samai ila al-ard. Mtume sallallahu alayhi aelezea asema kwamba kitabu cha Allah, kitabu cha Allah ni nini? ايش؟ Qur'an. Sah? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kwamba kitabu cha Allah hiyo ndiyo kamba ya Allah. Kitabullahi hablullahi almamdud min as-samaa ila al-ard, ni kamba ya Allah ambayo imenyooshwa kutoka mbinguni mpaka hapa ardhini. Hii dini imekamilika, hakuna ambacho mtume aliacha bila kufundisha, hakiko. Na ndio maana Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasema, man lam yakun yawma idhin dinan lam yakun al-yawma madha din. Kile ambacho hakikuwa ni dini katika zama hizo hakiwezi kikawa dini leo. Maulidi ambayo leo watu wanapambana, fedha zinamwagwa, sawa, hata ungetoa dhahabu zote Ukatoa nini? Hivyo ni vitu vya batili. Kuvitolea si kitu ambacho watu watashangaa, sababu vitu vya ibilisi muda wote vinahudumiwa. Tuelewana? Lakini neno letu ni moja hilo hilo, simwasema ni dini, samu lana rijala. Tuelezeeni hao waliopokea hiyo ibada ya maulidi, hiyo ibada ya khitma. Tuelewana? Tuelezeeni hao vidume waliopokea hayo kutoka kwa nani? Sio mseme hadathana fulani mpaka mfikie kwa nani, kwa Abbasia au mfikie kwa kina nani pale walipoanzisha hiyo maulidi. Mtuelezee kwamba imepokelewa hii kutoka kwa fulani na fulani mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume siku ya mazazi yake alitengeneza sikukuu, akaweka mpunga, kaita wanawake, kaita wanaume, kaanza kunengua mbele ya watu, wakakesha. Tupe wa illa tutaendelea kusema bid'a shania mpaka ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Tufahamiane. Kwa hapa tunaona kwamba Mtume mwenyewe ameitafsiri, ameielezea maana ya hablu ndani ya Qur'an ambayo ameikusudia nani? Allah tabaraka wa taala.